Hello my African people. Sasa kuna Tanzania wametoa sheria mpya, jeshi la polisi limetoa sheria mpya ndani ya Tanzania na kusema ya kwamba ni marufuku kabisa, yani haistahili kwa mtu yoyote ambaye yuko kwenye mapenzi ashike simu ya mpenzi wake. Yani kama nyinyi ni wapenzi ama kama wewe ni mme na mke, basi hauruhusiwi kushika simu ya mwenzio, na wakatoa baadhi ya sababu, takriban sababu tano, na kuzielezea. Na hivyo basi wakatoa onyo kali, endapo utashika simu ya mwenzako na upate chochote kile ambacho hakitakuridhisha na ufanye lolote baya ama ufanye lolote ovu kwa sababu ya kwamba umeona vitu ambavyo havikukuridhisha baada ya kushika simu ya mwenzako, basi endapo utapeleka ile kesi kwa polisi, polisi wataanza kuchukua sheria kwako mwanzo kabla hawajafika kwa sheria ya mtu mwingine. Na ukifanya ujinga wewe kama mwanamke, ukipigwa na mwanaume wako just because umeshika simu yake, na uende polisi ukasema kwamba umepigwa na mwanaume wake baada ya kushika simu yake na kuona vituko fulani ambavyo umeviona kwenye hiyo simu, sheria itakuanza wewe, utaongezwa kipigo mwanzo kabla mume wako hajaitwa kwenye kile kituo cha polisi. Sasa sababu zinazowasukuma watu kukagua simu za wapenzi wao ni takriban tano, zimeelezewa hapa. Kutokuwa na uaminifu. Kutokuwa na uaminifu kwa mpenzi wako ni moja ya sababu ambayo imewekwa kukagua ama imewekwa ndio sababu kubwa ya kukagua simu za mpenzi wako. Watu wengi wanakagua simu za wapenzi wao kwa sababu wanahisi kuna kitu hakiko sahihi kwa mapenzi yao. Wanahisi kuna siri zinazoendelea ambazo hazijasemwa kabisa, na hii inaweza kuwa na hofu kubwa sana kati ya wapenzi wawili. Sababu ya pili iliyowekwa ni hofu ya kumpoteza mpenzi wako au bibi yako ama bwana yako, na wameeleza hivi: hofu ya kumpoteza mpenzi ni moja ya sababu kuu zinazowafanya watu kukagua simu za wapenzi wao. Watu wengi wanajikuta katika hali ya kujiuliza kama bado wanapendwa kwenye yale mapenzi au la, hawapendi, wanajilazimisha, anaweza kuwa na mtu mwingine au la. Hiyo ndo sababu nyingine ya pili ambayo imeelezwa hapa, sababu ya wapenzi kushikiana simu kisiri na kuchunguza simu ya mwenzio. Sababu ya tatu iliyoko hapa ni kudumisha uaminifu, yani kuchunguza simu ya mwenzako, aidha ya bwanako ama bibi yako, ni moja ya kudumisha uaminifu. Wengi wanakagua simu kama njia ya kuthibitisha uaminifu wao kwao, kuona wana mazungumzo au ujumbe ambao unaonyesha uaminifu wa mapenzi, kuwepo amani kati yao wawili. Kujilinda, yani kujiprotect ama kujiprotect wewe mwenyewe, ndio sababu ya nne ambayo imewekwa hapa. Watu wengine wanaweza kukagua simu za wapenzi wao kwa sababu wanataka kujilinda dhidi ya mshtuko wa usaliti. Wanaamini ni bora kugundua mapema kuliko kuumizwa baadaye, ndio uje ugundue wakati umebobea kwenye yale mapenzi, na kujitoa itakuwa ngumu kwa sababu utakuwa ume fall in love, wazungu wanaposema. Aha, hiyo ndio sababu ya nne wanasema. Na sababu ya tano na ya mwisho ambayo imetolewa hapa na wananchi ni uchunguzi wa mazoezi, uchunguzi wa mazoea ya zamani. Hii ipo. Uchunguzi wa mazoea ya zamani. Huu ni uchunguzi, yani unafanya uchunguzi kwa sababu umezoea vitu fulani ambavyo mpenzi wako alikuwa akivifanya hapo awali. Sasa unachunguza kwenye ile simu yake, je, anaendelea kuvifanya au ashaviacha? Watu waliowahi kuumizwa hapo awali, kama wamewahi kudanganywa, wanaweza kuwa na tabia ya kutoaminiana kirahisi kabisa. Hii inaweza kuwafanya kukagua simu za wapenzi wao kwa sasa kama njia ya kujithibitisha kuwa hawatapitia tena maumivu ya awali. Yani wale watu ambao tayari walikuwa heartbroken ama waliumizwa na mapenzi hapo awali kwa sababu tu labda ya mitandao, na endapo wataingia kwenye mapenzi mapya, hiyo basi itakuwa ngumu kwao kuamini ama kukaa bila kuchunguza simu ya mwenzao, kwa sababu hawataki tena kamwe kuumizwa ama kupitia ile njia ambayo tayari walikuwa washapitia. Hivyo basi Kuna madhara yake, acha niseme hivyo, kuna madhara yake ambayo sana sana yanaumiza both side, kwa mwanamke na mwanamume. Haya madhara pia yameelezwa baada ya hizi sehemu ambazo zimeongelelewa jana. Yani imekuwa a big debate sana ndani ya Tanzania na wametukanana sana, wananchi wametukana sana wizara ya jeshi la polisi baada ya kutoa hichi kitengo cha sheria ambao wanasema kwamba wataipeleka bungeni ili iwekwe ikuwe yani sheria mwafaka ili iweze kufanya kazi ndani ya Tanzania. Endapo utashika simu ya mme wako ama simu ya mke wako ama simu ya mpenzi wako, basi chochote kutakachopatikana ama utakachokiona pale, baki nacho, kikuumize, ulie wewe mwenyewe. Watu wengine wanasema kwamba simu ya mume ni kitunguu ama simu ya mke ni kitunguu. Endapo utakata kitunguu karibu na jicho lako, machozi yatakutoka. Ni same na basi ukishika simu ya mme au ya mke, sometime inaweza kwa kitunguu na ukatoa machozi kwa kile kitu ambacho utakiona pale wakati haukuwa umetarajia kabisa, siku moja utakuja utakutana nacho. Sasa madhara ya kukagua simu za wapenzi wao: kupoteza uaminifu kabisa. Mara nyingi kitendo cha kukagua simu ya mpenzi kinaweza kuvunja uaminifu kati yenu nyinyi wapenzi. Ikiwa mpenzi wako utagundua kuwa anafanya hivyo, anaweza kuhisi kuwa humwamini na hiyo inaweza kumdhoofisha uhusiano wenu. Yani endapo utashika simu ya mpenzi wako, hata kama mpenzi wako ana ule uaminifu, hana tabia za kucheza nje, lakini ashajua ya kwamba mme wangu ama mke wangu ana tabia kukagua simu yangu ili ajue kitu gani ninachokifanya, basi utamvunja uaminifu, atakuwa hana ile trust tena, na hata kama kile kitu alikuwa akifanyi, anaweza anza kukifanya kwa sababu ajua kwamba mme wangu ashazoea kwamba mimi hichi kitu nakifanya wakati sikifanyi, ama mke wangu ashazoea kwamba hichi kitu nakifanya wakati mimi hichi kitu sikifanyi, so hata nikikifanya it's not big deal kwake pia. Ushawishi wa hisia mbaya, ushawishi wa hisia mbaya. Unapojikuta ukikagua simu ya mpenzi mara kwa mara, unaweza kuanza kujenga mawazo mabaya hata kwa vitu vidogo ambavyo vinginevyo usingeviona kama tatizo. Yani ukianza kukagua simu ya mpenzi wako wewe, endapo kutatokea some issues ambazo ni issue ambazo ni vitu vya kawaida tu vya daily life pale kati ya nyumba, kati nyinyi wawili, lakini baada ya kwamba umeona messages fulani za kwamba mme wako yatextiwa na msichana fulani ama mke wako yatextiwa na wanaume fulani, vile vitu ambavyo vilikuwa unaviona kama vya kawaida hapo awali, sasa hii utavichukulia na uzito mkubwa, kwa sababu fikra zako zitakuwa zinafikiria zile message ama zile jumbe ama zile picha ambazo utakuwa tayari ushaonana nazo kwenye simu zake. Uvamizi wa faragha, uvamizi wa faragha, and this is talking about privacy. Simu ni chombo cha faragha. Yani simu ni chombo ambacho ni cha siri cha kila mtu mwenye ile simu. Simu ni chombo cha faragha na mpenzi wako ana haki ya kuwa na faragha yake. Kukagua simu yake ni sawa na kuingilia maisha yake binafsi bila ruhusa. Yani kuingilia simu ya mpenzi wako ama kushika simu ya mpenzi wako na kuichakura ni sawa sana kwamba umeingilia maisha yake personal bila uhusiano wake, ni bila ridhaa yake ama bila yeye mwenyewe kukubali. Kama tunavyojua sheria ya nchi zote duniani, hata endapo unaingia kwenye nyumba ya mtu kwa sababu unamsuspect ameiba, lazima ukuwe na ile kitu ambayo tunaita court order. Hata Kenya pia ni hivyo hivyo, lazima upate court order kutoka kwa serikali, kutoka kwa court that is, ili ile court order ikupe ruhusa ya kwenda pakua pakua, either ni simu ya mtu ama ni laptop ya mtu ama ni nyumba ya mtu, ili utafute kile kitu ambacho unakitafuta, kwa sababu labda utakuwa unamhisia ya kwamba either ameiba ama amefanya vitu vya maajabu maajabu hivyo. That is the information that I decided to bring for you. Na hivyo basi ni kitu cha maajabu. Nataka uweke comment yako hapo chini uniambie, je, ni sahihi kuchakura simu ya mpenzi wako au ni makosa kuchakura simu ya mpenzi wako? Na je, unakubaliana na hino sheria ya Tanzania endapo utapatikana umechakura simu ya mpenzi wako na ukishikwa, ama baada ya kwamba umepata kitu ambacho hakikuridhisha na ufanye vituko, aidha mpigane ama muumizane ama utake talaka yako, baada ya kwamba umeenda kwa kadhi ama umeenda kwa polisi, basi polisi watakuregesha kwa ile nyumba, wakwambie kwa sababu Shida umejitakia wewe mwenyewe kwa kuchakura simu ya mpenzi wako, hapo hakuna kesi na kesi inakurundikia wewe, utalipa faini. Kuna faini ambayo imewekwa ya takriban pesa labda laki kama 5 kama sikosei, ambazo yule mtu atakayepatikana anachakura simu ya mpenzi wake anastahili kulipa hiyo faini ndani ya Tanzania. Nataka uweke comment yako hapo chini uniambie, je, unakubaliana na hino sheria mpya ama unakataa hino sheria mpya? Mimi siku zote msimamo wangu unasema ya kwamba endapo nitapata mpenzi wangu ya chakura simu yangu ama ana tatizo na simu yangu na ana lazima ya kuchakura simu yangu ili ajue ni nani na nani na ni nini na nini naongea na nani na tafanya nini na nini, basi automatically nitajua ya kwamba anatafuta ugomvi kati yangu mimi na yeye. So automatic hapo ni afadhali ile ndoa ama ile mapenzi ni yavunje, ni akatanishe, nimwambie it is as if wewe hunielewi ama wewe huniamini, kwa hivyo mapenzi yetu tuyakate katikati, wewe shika zako 50 na mimi niachie zangu 50, maisha yasonge. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.